Red Cross. Natamani kila mtu afahamu kuhusu Red Cross. Red Cross ni nini? Kabla sijakwenda kwenye mradi wa leo. Red Cross ni taasisi iliyoanzishwa kwa sheria namba 71 ya mwaka 1962 na marekebisho yake namba 4 ya mwaka 2019, ikiwa ni baada ya nchi yetu kuridhia mkataba wa Geneva wa mwaka 1949, ndipo tukaanzisha mwaka 6 Red Cross Tanzania. Imeexist kwa zaidi ya miaka 50 hiyo na nane ambayo mnaiona. Ipo kwenye nchi 192 duniani. Kwa hiyo hapa sio kisiwa, sio nchi ya kwanza. Nchi zingine mbili zimejiunga mwaka jana. Red Cross ni tofauti na NGO nyingine. Red Cross ni kisaidizi cha serikali katika utoaji wa huduma za kibinadamu. Naomba tu capitalize. Red Cross ni nini? Ni kisaidizi cha serikali katika utoaji wa huduma za kibinadamu. Zipi? Makundi makuu mawili. La kwanza, wakati wa vita. La pili, wakati wa amani. Wakati wa vita, Red Cross ndio inayohusika kwenda kusaidia majeruhi, kufanya uokoaji kama kuna watu labda wamefariki, na huwezi kupiga risasi katika sheria za vita mtu akivaa nembo ya Red Cross pale akipita katikati ya vita, huruhusiwi. Lakini sisi nchi yetu imebahatika, haina vita. Je, Red Cross haina umuhimu? Jibu ni hapana. Inahitaji kupewa huduma za kibinadamu mbalimbali wananchi wetu wa Tanzania. Ndio maana mwaka huu peke yake 2019 mmeona Red Cross ikihangaika kila mkoa. Tulikwenda Njinjo na Kipindimbi katika wilaya ya Kilwa mkoani Lindi, tukapeleka magodoro na vifaa mbalimbali vyenye thamani ya milioni 120 baada ya mafuriko makubwa yaliyopelekea watu 20,000 na kaya 5,000, madaraja 8 na barabara karibu 11 kubomoka. Hatukuishia pale, tukarudi mara ya pili baada ya kuona hali ni ngumu sana, tukapeleka tena vifaa kama vile mabati, lakini zile familia tena, mheshimiwa mgeni rasmi, tukapeleka karibu 70,000 kila baada ya miezi 3 kwa ajili ya kusaidia kufanya recovery, na tukapeleka mabati na sementi na vitu vingine. Hatukuishia hapa. Red Cross pia katika mkoa wetu wa Iringa ilipeleka vifaa Kilolo, Iringa DC, na hapa sitarudia kwa sababu mgeni rasmi pengine anaweza kazungumza pamoja na mkurugenzi wetu amezungumza. Sio hapo tu, kwa mwaka huu Red Cross ilipeleka vifaa vya uokoaji Bai, Chamwino na maeneo mengine mkoa wa Dodoma. Hatukuishia hapo, Red Cross ilipeleka kupitia cash transfer fedha zaidi ya milioni 195 kwenye mkoa wa Mara, wilaya za Rorya kule. Nitasema mangapi? In short, Red Cross imekuwa ikishiriki kikamilifu katika kusaidia jamii yenye wenye uhitaji. Na maono yetu sisi ni nini? Maono yetu sisi kwa ufupi, mheshimiwa mgeni rasmi, ni kutengeneza taasisi imara yenye nguvu nchini yenye uwezo wa kwenda kusaidia wananchi wenye uhitaji, kwa sababu scope ya wenye uhitaji ni kubwa. Tunahitaji watu kwenye njaa, kwenye ukame, kwenye mafuriko. Watu wengine anataka kupata huduma za kiafya, amekwenda hospitali yetu pale, anatakiwa apate rufaa, lakini hana fedha. Tunataka Red Cross ifike mahali ingilie hapo, iende ikamsaidie kila mwenye uhitaji ili kutimiza jukumu la kisheria la kumsaidia Mtanzania yeyote mwenye uhitaji kwenye humanitarian services. Ndio maana sasa tunahangaika, tunasema tunakwenda kuongeza moja idadi ya volunteer nchi nzima na wanachama.